Madaktari wakubwa wanaijua sana, ina trendi duniani. Firigisi ya kuku wa kienyeji, leganda lake la ndani ulisage mithili ya unga, uchanganye na afukado na mremela na mwegea na alkasusi na zanjabila na mdalasini wa India na tangawizi ya Kenya. We unatisha katika vidonda vya tumbo umu, yani unatisha. Hii mimi nimepewa tunzo kwa dawa hii, hii nimepata tuzo hii. Yani hii binafsi naitumia. Yani mtu sasa hivi anatapika na yani kifupi sijai kumpa mtu hii dawa asipoe. Alafu maajabu yake kijiko hichi, yani kimoja tu wewe unatembea, hata kama ulikuwa unatapika na kuendesha damu kwa sasa hivi. Kwa hiyo miongoni mwa madini ambayo nayo hivi vitu hivi Sheikh, kwa sababu hiyo mimea niliyoitaja ukipata mmoja tu we mwamba mzima, lakini mwegea wenyewe mpaka tuagizie Morogoro, maana ukienda Kariakoo hakuna dawa ambayo hamna.
Nakamatishwa.
Yaani hata ukitunga jina tu
Watu wanakupa hivyo, watu wanakupa hivyo hivyo.
ukifika tu bwana, kuna dawa inaitwa mawingu, nayo unataka kiasi gani? Yaani kila dawa ipo pale, habari yake mzito. Kachukue mwegea kule uone kama hujapewa mwinga jini.
Kuna dawa inaitwa mawinda.
Mwegea kiungo muhimu. Alafu kuna mwegea wa matawi na wa mizizi. Ule wa mizizi unakuwa kama mchanga, alafu una harufu fulani ambao madini yake kina mama wajawazito wanapenda penda ile harufu yake sana. Sasa ule ukiupata pia nyie mnafanya maskhara. Unajua kazi ya mwegea kwa wale ambao tumefuga wanyama, yule ng'ombe wa kulimia, wale wanaolima na wanyama, saa nyingine ile kamba ile jembe linamkata shingoni, basi ndo anachukuliwa ule mremela ule mwegea wenyewe, anamwagiwa ule unga wake mpaka asubuhi amekauka vile vidonda. Ndo wanavyotibu momote Singida wapi, lakini ule wenyewe yani anamwagiwa vinakauka. Sasa vidonda vya ndani ya utumbo sekunde vya ng'ombe vinakauka, wewe vya kwako vipi? Utajiri huu watu ukiwaeleza sema Sheikh Othman kila siku ana dawa mpya. Kila siku ana dawa mpya, wewe una nini? Ndio dawa mpya hii, mtu anaelewa. Siku moja nitakuhamisha. Umeona hizi dawa hizi? Hii bwana ni formula ya zamani. Hili tunda linaitwa la amla. Wewe ingia tu kwenye internet sasa hivi. Na uzuri wenyewe dawa zangu hizi mpaka kwenye internet zote zipo. Hili tunda la amla ni tunda ambalo limetibia watu wote mambo ya corona sana sana kuliko maelezo. Hii hapa. Lakini hii amla ni tunda liko India. Yani ni kesi ya moyo wowote. Yani hii iko level moja na mafuta ya habasauda ya Somalia. Unajua mafuta ya habasauda ya Somalia ukinywa moyo ushapona kabisa, moyo uliovimba. Sasa enzi hizo nilitengeneza dawa hii pamoja na hii ya mradhu batnia. Hii hapa. Lakini kipindi hicho ilikuwa ina jina jingine inaitwa Tibika. Basi mtu mmoja katoka mbali kaja, nipo Kiwalani, hizi kazifunga kwa kamba, asema nataka dawa hizi. Kaja nimezibadilisha hizi posters hizo za zamani, kakataa. Anasema jirani yangu kapona kwa dawa zile. Ikanibidi sasa kuna baadhi ya dawa nimerudisha stika ya zamani. Mtu anataka zile zile, yani namwambia mimi ndo natengeneza, nimeboresha, ambia nataka zile zile, jinsi walivyozikubali. Na chengine sasa, dawa hii kabla sijatengeneza formula hii nilimpa mtu dawa moja, wallahi wabillahi watallah, hilo na hapa Mchikichini tena, hata msiende mbali, wale wanaokaa Mchikichini pale kuna markazi yetu sasa hivi jirani pale kuna mzee alikuwa na dawa kama zote za moyo, ana matatizo ya moyo, hatembei. Basi nikampa hii tu, mimi sijui bwana kapona, katupa dawa zote za kifamasia. Akaja na mke wake. Sasa yeye kutembea ilikuwa issue, wakawa wananiita, kipindi hicho nilikuwa mwepesi. Sasa niende kufanya nini? Bwana anakuita. Siku moja nikapita, ehe, ambia basi bwana tunakuonesha ushuhuda. Nimetumia dawa, moyo umevimba, siponi. Mpaka akarudishwa.
Nyumbani ili akafie nyumbani. Basi nimempa ile dawa mzima, anatembea na nini, basi akanishukuru sana. Basi mpaka leo nikimuona rafiki yake mkubwa sana. Basi chochote nitakachokisema huku kwenye ma YouTube, hata nikisema lile jua sasa hivi litachomozea ardhini, asema kweli kabisa kabisa kabisa, yani hakatai. Wacha nikwambie kitu kimoja. Sasa ushaanza kunipandisha mzuka, nakuja tena. Umeona hizi dawa hizi? Nisikilizeni jamani, hizi dawa hizi hatari sana. Hapa kuna cast, kuna Union Oil, alafu kuna Habas Sauda ya Somalia. Haya mafuta matatu haya. Hapa kuna nana, ambayo hii nana ni mshwiza, yani maradhi mawili inamaliza. Mtu yoyote kikojozi kitandani, au mtu yoyote ana maradhi ya figo, hata anafanyiwa dialysis kila siku. Pamoja na hii dawa nilokusimulieni ya ulcers, hii hapa ndo imeingia humu, imebadilishwa tu formula, kwa sababu mremela kukausha vidonda, lakini mremela kutibu aleji zote, lakini mremela unatibu figo ya aina yoyote ile. Sasa hizi dawa hizi bwana, nakwambieni kweli, wakaja watu watatu chini pale. Mtu wa kwanza, wote wametolewa hospitalini. Mtu wa kwanza kesi ya figo, wote wamekuja tumbo hivi, wote tumbo hivi. Nikashuka pale chini, nikaambiwa kuna mgonjwa amezidiwa. Sikiliza maneno haya. Niliposhuka pale chini, amekaa kwenye kiti. Ala. Nikasema hawa jamaa sijui niwaambie, mbona wameniletea maiti, mtu ashakufa zamani huyu. Kumtizama, nikamwambia mbona jamani huyu kafa bwana? Kafa huyu. Nikamwambia kafa. Sasa nikamwambia ndio ushakufa, mpelekeni mochwari tena. Nikapime pime. Kafa. Akabebwa, kaingizwa. Mwingine, yani hata nikimtaja jina atafurahi sana, mzee. Na watu maututi mimi sipokei. Ushafukuzwa hospitalini kule, wewe utaka nikupeleke wapi yake? Mmoja alipoona mwenzie kafa, kapita pita mpaka juu. Alipokuja, nisikilizeni kwa makini, hivi tumbo mpaka hapa, haongei. Nikamwambia tatizo nini? Sijui maini, sijui nini. Kwani nilimpa hizi? Kasema kuwaridhisha tu, maana kesi. Kaambia shika hii. Shilingi ngapi? Nikamwambia bure. Bure. Allahu akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Subhanallah. Baada ya siku hizi tatu tumbo lote shwi. Kaja hapa. Nikamwambia umepona? Shika na hizi, shika na hizi, shika na hizi. Alipopona moja kwa moja kaenda mpaka Muhimbili. Nikamwambia nimepona. Basi mpaka leo hapa ashaleta wagonjwa zaidi ya 300. Sasa mzee wetu huyu, mtoto wake mmoja akanambia, huyu mzee bwana, huyu mzee hakuna baada ya Mungu mtu anayemkubali zaidi ya wewe. Yaani akija hapo ukimpea hii rangi nyeusi, ambia kabisa hii nyeusi, hii nyeusi. Sasa akambia mzee wetu anavuta sigara. Kwa hiyo tunataka sauti yako moja tu, wala wewe uongee mawili, mwambie mzee acha sigara, afya yako nimeiona itaingia hatarini. Basi alipokuja hapa nikamwambia, vipi una mimi mzima, niko shwari kabisa. Nikamwambia mbona macho njano? Utumii sigara? Natumia. Nikamwambia iache. Ah, ishaiacha, ishaacha. Ishaacha. Wakaja kaambia kaacha. Kaacha. Wewe unasema mimi na kila siku dawa mpya, unaona mchezo vitu hivi. Sasa si naongeza tena. Acha nikuongeze ili ufurahie. Ngoja nikuongeze. Ewa. Huyu mwamba huyu hatari. Mtu mmoja alitrendi sana, nisikilizeni jamani, katoka Kenya. Hii video andika tu, mtu apona kensa kwa Sheikh Othman, andika tu, utaona hiyo video ina viewers karibia milioni.
Kaja mtu kanieleza hali yake, anajisaidia kwa hapa, muda wote analia, kensa kensa kensa, anatoa harufu muda wote. Basi mtu kama yule alipokuja hapa, nikamwambia hii hapa 500,000 ya Kenya. Shilingi ngapi shekhe? 500,000. Sasa sisi nikamwambia wewe shika tu. Akaondoka zake. Mimi nikajua tushamalizana. Tushamalizana. Nilikuwa na hii tu. Wallahi yule bwana akaja. Akanambia shekhe bwana, naomba niwekee kamera niseme. Nikamwambia utaka useme nini? Kwani wewe shehe unatoa mawaidha? Nina ushuhuda. Nimepona saratani. Nikamwambia masiara, ilikuwa saratani yake sehemu ya siri, pia huamini nikuvulie nguo sasa hivi. Ilivyokuja sio vile, mimi nishamsahau. Analia kweli kweli. Basi wakafumuka Kenya watu hatari. Huyu kapona, huyu kapona, huyu kapona, huyu kapona. Umeshafahamu vizuri? Sasa hao wanawake, wacha niseme, atakayeona video hii sasa nasema kila mwanamke ambaye ziwa lina mabuje, kile kichuchu kilikatika, alafu ametumia hii dawa kapona. Kila atakayetizama video hii, wale wateja wangu wote niliowasaidia saratani ya ulimi, toa ushuhuda, toa ushuhuda, alafu mseme na wale waongo wananipenda hatari hatari. Kwa hiyo sasa unaona mpaka sasa mizizi yangu tatu tatu yangu imeharibika. Tunaendelea tumalize. Sasa tatu nyingine, ikwama ataraqia na jawarihia, maradhi ya arthritis ya mifupa. Hakuna dawa inayobahatisha maradhi ya mifupa hayo. Alafu tatu nyingine hii imesababisha bwana, hii imesababisha nimepewa majina ya watoto wengi. Yaani kuna watoto wengi wanaitwa Asmani Asmani wengi. Uvimbe na uzazi kwa kina mama, mliasal atikun na mamlua. Hizi zile vimbe bila kufanya amalia operation, lakini pia pamoja na uzazi. Zamani hii nilikuwa naita happy birthday, happy birthday, uzazi. Hapo zamani nilikuwa naita maskini. Kuna mtu mmoja ni kibweti mdogo, lakini ni mtu mzima. Basi Allah amemtahini uzazi mke wake, nimempa hii, mke wake kashika mimba, akanambia mpaka mtoto jina unampa nani? Maana alikuwa mtoto wa kike. Akanambia kama inaruhusiwa tumuite Asmani, tutamuita Asmani. Ndio maana hapa kuchinja mbuzi ya kuishi, kwa sababu watu wengi hakika wanakuja kufanyia hapa, wanafanya hakika. Huyu mwanao bwana umekuwa sababu bwana, inakuja kuliwa hapo mbuzi, inakuja kuliwa hapo mbuzi. Kwa hiyo mimi na ndio maana kupitia hizi tiba nataraji inshallah, nataraji Mwenyezi Mungu kuniingiza kwenye rehema zake. Sheikh, nitakwambia mfano mmoja, yaani tusiende mbali. Unaona wale tuzunguka humu, yaani kimtizama mtu akufanyia ushuhuda juu ya tiba hapa naye. Mfano kuna anko wetu hapa, yule ni mjomba wangu kabisa. Tulikuwa na mgonjwa wetu, kaka yetu, yuko Mwananyamala hospitali, kaumwa kweli kweli, vidonda vya tumbo mpaka amefikia stage ile ya kutapika damu. Sikia, vidonda vya tumbo ni kensa ya tumbo. Sasa ni hatua ya mwisho, watu wanasikilizia na kazuiwa pale. Sasa kilichobakia jamani, michango katika familia. Na mimi kaletewa mchango, nikamwambia bwana, huyu 1 2 3 5 6 7. Basi nikauliza, kwani anaumwa nini? Vidonda vya tumbo, yaani ndio vilivyomlaza au kuna jambo jingine? Hivyo hivyo. Mimi nikasema kuchangia naweza, lakini mimi naomba nianze na mchango huu. Alipokunywa katoka pale mzima. Shahidi mjomba, shahidi mjomba, habari yake kubwa sana. Kwa hiyo sasa hizo uvimbe hizi, habari zake mzito hizi, habari zake mzito.
Uvimbe
Unaona sasa mgonjwa asichangishe tena, unaona, na kilichochangiwa anywe supu sasa.
Ndio.
Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, hatari hatari. Haya, Kitu chengine cha ajabu sasa cha miujiza, kitu kinaitwa karoti pori. Hiyo karoti pori habari zake mzito, Uzaramuni huko tunaenda kuchimba kama miogo hivi. Ni mti mmoja tu shehe, lakini huo mti unatoa sumu kwa kongosho. Sio sumu hiyo, yani mtu ameng'atwa na nyoka mkali kama ule koboko, akinywa huu mzizi, ile sumu yote. Sasa kwa nini sisafishe kongosho? Kwa hiyo hizi tatu hizi zote maradhi ya sukari hizi. Tunamwambia mtu hizi tatu hizi, ukiwa na sukari wishnei sukari kamzore hizi hapa, habari yake kubwa hizi. Hizi tunajidai. Yaani saa nyingine mimi nakunywa tu, maanake ukinywa mpaka jasho inakuwa kama maji, inasafisha sana mwili, alafu muda wa baridi, yani huhisi testi yoyote hii. Habari yake kubwa, habari yake kubwa. Sasa kuna siri moja nitakayoitoa, lakini hapa haipo. Kuna dawa mfano kama hii nayo, ipo. Sasa natoa siri, nitoe siri nisitoe siri? Nitoe siri nisitoe siri? Kuna rafiki yangu mmoja mzee, huyo mzee bwana amekula chumvi nyingi, akaja kunaambia shehe, na dawa ya ukimwi. Wewe utafungwa wewe, wewe utafungwa wewe. Sema inaongeza CD4, sema inaongeza CD4. Wazee hatari. Nikamwambia nipe hiyo dawa. Basi hiyo dawa, kuna mtu amedhoofika, alikuwa akisimamiwa na marehemu Sheikh Mukaddam. Dawa yenyewe ukiinywa kama maji. Basi nilipompa yule mtu ana madonda manini kakonda, ile kumpa tu kanyanyuka, ndani ya siku tatu vidonda vyote vimekauka. Nikasema huyu mzee hatari, huyu mzee hatari. Nikasema nimebahatisha au vipi? Nikampa mtu mwenye UTI hapo hapo. Basi ikabidi mimi ninywe, na iko baridi nzuri. Sasa kwa CD4 hatari sana hiyo dawa. Sasa ugomvi, yule mzee nikamwambia niuzie fomu, anaingia huko anatoka huko, nikamtia kabari. Siku hiyo akanipa bwana kunitunuku, huyu hapa mzee, huyu hapa mama. Wallahi siku hiyo akanambiaje? Akanambia hivi, aliniambia hivi na alinipa na baraka. Huyu rafiki yangu shehe, tumeenda mpaka Pemba huko na Zanzibar huko, tulikuwa tunatafuta rangi ya mtume, rangi ya mtume dalili. Akanambia shehe, nakupa hii dawa hapo mguu mkavu, sasa hii nakupa patajaa magari kwako. Wallahi alisema hivyo, wallahi. Si lazima atunzwe bwana kidogo, ngoja atunzwe kidogo, ngoja atunzwe. Wewe unaona mchezo? Akanambia hapo patajaa magari. Eh bwana, yamejaa jaa. Kameramani, chungulia hapo, chungulia hapo, 11.
Tumepita nje tumekuta
Lazima atunzwe, lazima atunzwe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Katoa faida, katoa faida, faida. Umeshafahamu? Shebaka nataka muhesabie, kaitoa na baraka. Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Marafiki zangu wengi ni wazee, marafiki zangu wengi ni wazee. Mzee wa kwanza kanipa hii dawa kongi. Mzee wa pili huyo ndo hatari huyo, kanipa dawa ya hatari hii tulioionja, yuko Pemba huko ndani ndani huko huko ambao wanatuambia Khazri kakanyaga huko huko kunakoitwa, ukija huku unaondoka leo leo, huwezi kuingia mji huo mpaka uwe na sheha. Na ukiingia hivi hivi huoni nyumba hata moja. Hatari. Huyo mzee akanipa hii formula hatari. Basi wanaume wamefufuka upya, wanaume wamefufuka upya, alafu tamu sasa, alafu tamu. Kwa hiyo wazee ni dawa, hata nishachoka kusema, lakini kwa kifupi hapo, Kuna dawa za uvimbe, kuna za mifupa, umeona bwana, kuna za uzazi, kuna za hisia za kina mama, kuna za uchawi mweusi, kuna za unene ule, lakini kuna ambazo kile kipindi cha Mheshimiwa Magufuli tulitengeneza korona na kifua chochote. Hii dawa moja matata. Kwanza pilipili mbuzi au pilipili ndefu, vitunguu saumu, vitunguu maji, asali, tangawizi, mvuke wake wa hatari sana hii dawa. Kifua chochote kipya. Nyingine hii hapa iliyochanganywa dawa 13 kwa matatizo ya vifua na nini, mtu kashapona kabisa. Hizi hapa, una ukorofi, huu ukorofi, huu hapa ukorofi, tena ukorofi. E bwana, hii dawa ni dawa ya maradhi ya saratani, na hii ni saratani. Sijui nani anamshinda mwenziwe, lakini hii kanuni ya zamani, hii mpya, maradhi yote ya saratani. Alonifundisha hii dawa bwana, kuna majani ustadi yale ya ukoka, unajua huu ukorofi, ukoka unaota mpaka umu, na ule ukoka wenyewe ule alonifundisha kwa kizungu nimesahau, sijui unaitwaje, kwenye internet upo sana. Ukiuchanganya na chumvi tu, mwenye pumu yoyote ashapona. Sasa huyu bwana akanambia nimpe milioni anipe formula ya dawa saratani, na kweli alinipa, nikatibia watu akakaa sawa, akanibeba akanipeleka Sheikh Mkuranga, tukaingia sehemu mpaka nikaona gari linapinduka, tukaingia mpaka ndani huko, mpaka huko ndani. Tulipofika shughuli ya kuna mvua, nikasema tutatoboa kweli kurudi sisi. Tulipofika sehemu ile, nikamwambia nionyeshe dawa iko wapi. Anaingiza mfukoni hichi kijani cha ukoka, ambia dawa iko wapi. Nikamwambia unasemaje wewe? Ambia hii hapa dawa. Nikamwambia sasa, kwa nini usinionyeshe kule umeleta huku? Ambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume alibanwa, elimu inapatikana kwa shida, ningekuonyesha kule ungedharau. Nipe milioni yangu, nipe milioni yangu. Ageuza rudi nyumbani. Wallahi
Kweli kule ungedharau.
Mimi singesema kijana wewe hapo nje kenge wewe. Singesema hivi. Habari zake mzito. Habari. Huyu naye lazima atunzwe. Ah, bahati yake. Angetunzwa. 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 Inshallah tutosheke na hayo. Na bawasiri zipo, lakini kuna dawa mpya. Kuna dawa mpya mbili. Kuna dawa mpya mbili. Hapana, ziko tatu. Hizi dawa bwana, mfano kama hii atakayefanya sasa hivi kabla ya dua anapata majibu. Dawa ya kwanza khashiru ras, zile nywele zinazokatika katika ovyo, lakini pamoja na mba. Dawa ya pili ajibu, kwanza inanukia ndevu, kipilipili, kurefusha ndevu, alafu ina mambo ya ajabu. Angalia hivi, kulainisha ndevu, kuongeza ndevu, kuzifanya kuwa nyeusi, kuweka harufu nzuri, alafu la tano nasema kumvutia mkeo. Kwa hiyo inaongeza mahaba. Hii ni kwa ajili ya ndevu, alafu hii hapa kwa ajili ya makunyanzi. Hii inaitwa sidra, inaitwaje? Sidratul Muntaha, mkunazi wenyewe huu. Kwanza masi ya jioni ndani, lakini kwa ajili ya ngozi kwa watu wote, mwanamke mwanaume. Mara nyingine mtu anakuwa na gesi tumboni mpaka ngozi inaungua, kwa hiyo anakuwa hayuko sawa. Usafi ni muhimu. Hii inaitwa zainiha lihyatun. Kwa hiyo haya sasa, kwa hiyo dawa hizi uta screenshot, naomba hizo dawa hizi utapata kwa ajili ya nywele, ndevu pamoja na makunyanzi usoni. Baada ya kuyasema hayo, leo nimefurahi sana, na leo sina pesa, lakini nimeona nimtunze shekhe wetu, mzee wetu ambaye ametupa vitu vizuri sana, na dawa za moyo pia nazo dozi zake zinakuwa ni tatu. Nafikiri kutokana na wakati tumkaribishe Ustadh Shafii naye atabaruku nasi, so hata kule msikitini hajasema. Kisha baada ya hapo tutafute kitu chenye tanwini mbili kinaitwa chakula, sema chakula peke yake. Karibu Sheikh Shafii, tafadhali.